Hatimaye leo tarehe 22 mwezi wa 9 2022, kundi hili lingine la wanafunzi wa Kitanzania katika mwaka huu linaondoka kuelekea masomoni nchini India. GLTV inapata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi hawa, lakini pia na wazazi wao.
Najisikia vizuri kwa sababu Global wameweza kutusaidia kuanzia tumeanza kulaunch kila kitu, wametuelekeza, wametupa guidance na counseling na hatimaye tumefikia hapa. Kwa hiyo ningependa kutoa shukurani kwa Global staff wote kwa kila waliotusaidia mpaka sasa vitu vinaendelea vizuri.
Najisikia raha sana na nahisi kama ndoto zangu zinaenda kutimia.
Naelekea Parul University kwenda kusomea cardiology. As we know, cardiology ni course inayodeal na moyo. Kwa hiyo mostly naenda kuspecialize kwenye udaktari wa moyo.
Na ni matumaini yangu kwamba tunaongeza ubora kidogo kwenye elimu yake. Sio kwamba ndani hakuna vyuo, lakini tunajaribu kupata tu uzoefu na maeneo mengine. Kwa mimi nina furaha sana mwanangu leo anaondoka. Of course nitamiss, lakini kwa upande fulani kwenye maisha yake ni maandalizi mema katika maisha yake. Kwa hiyo ninamtakia maisha mema anavyoenda huko yeye na timu nzima.
Wasubiri kuvuna matunda atakayoweza kuzalishwa ambayo yalitengenezwa na Global Education. Tupo tayari kwa ajili ya kuja kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuendeleza uchumi wa Zanzibar.
Dhana ya kuwasindikiza vyuoni nayo inazidi kuwa huduma ya kipaumbele kwa Global Education Link, ambapo Sweetbert Munishi, meneja wa tawi la Global Education Link tawi la Dar es Salaam, na Bi Regina Lema, meneja mkuu wa Global Education Link, leo wanakwenda na kundi hili mpaka nchini India.
Tunasafiri nao kutoka hapa mpaka watakapofika vyuoni kwao. Lengo kubwa ni pia ni kuhakikishia kwamba kama kutatokeza changamoto yoyote wakiwepo safarini wawe safe, kwa maana kwamba tukiwa tunawaangalia na kuangalia any challenge ambayo itatokea tuweze kuwalinda, tuweze kuwatatulia changamoto zao.
Nipende kuwatoa hofu wanafunzi wa Tanzania ambao bado hawajapata nafasi katika vyuo vikuu vya ndani na kuwaambia kwamba udahili bado unaendelea. Tunaendelea kuondoa groups za wanafunzi kila baada ya wiki 3 kuna group la wanafunzi wanaoelekea nchi za nje kimasomo. Kwa wale ambao hawajapata nafasi za vyuo wanaweza kuwasiliana nasi.
Mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel naye ni miongoni mwa waliofika katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na kuagana na wanafunzi hawa.
Tunashukuru kwamba wanafunzi kundi jingine limeendelea kuondoka. Hawa wanaelekea pia nchini India. Lakini la pili ni kukutana na wazazi wao na wanafunzi, kuwatia moyo airport ili waweze kupata nafasi kwa ajili ya kutimiza ama kuona kwamba sisi pamoja na wazazi tumeungana kwa pamoja kutekeleza yale ambayo tuliwaahidi. La kwanza tuliahidi kuhakikisha wanapata admission kwa wakati, wamepata. La pili kuhakikisha visa zimepatikana kwa wakati, zimepatikana. La tatu kuhakikisha pre-arrangement ya safari imepatikana. Na sasa ni kuhakikisha kwamba tuko nao airport na wafanyakazi wa Global wakiwa wanawasindikiza kuelekea nchini India katika masomo yao. Hili nalo mbele ya wazazi wao nalo tumelikamilisha ikiwa ni miongoni mwa ahadi ambazo zipo. Mimi niwatakie kila laheri na niwahakikishie wazazi kwamba Global itaendelea kubaki na wanafunzi hawa na kubaki na wazazi katika kipindi chao chote ambacho hawa vijana watakuwa masomoni.
Udahili kupitia Global Education Link bado uko wazi kwa vyuo vikuu mbalimbali duniani katika kozi za afya, biashara, sanaa na uhandisi. Hii ni GLTV.